Ebana, Tanasha Donna Oketch, mama yake Nasibu, mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram baada ya kuonekana kwa video yake ambayo alikuwa akifanya interview na akamzungumzia baba wa mtoto wake ambaye ni Diamond na akamsifia sana. Amesema kwamba anajivunia kuzaa na Diamond, yani kwamba unajua vile kipindi cha awali hapa kulikuwa na zile story kwamba oh, Diamond ya play part kwa mtoto wake, hamjali, zile basic needs ya toy na vitu vingine kama hivyo, lakini kumbe bana Diamond Platnumz amejirekebisha sasa hivi, yani kwa watoto wake wote anawahudumia na hana hata mmoja ambaye anamchukia, na ndio maana hata kipindi cha kati hapa tulikuwa tunaona kwamba alianza kucomment kwenye Instagram page ya mtoto wake Nasibu wakati kipindi cha kwanza Tanasha Donna alivyoachana na Diamond, tunaona kabisa ile account alitoa kabisa na akawa block wote wale WCB na familia ya Diamond wote akawa block. Lakini sasa hivi tumemwona amefungua akaunti mpya ya mtoto wake na hata vile vile Diamond ameifollow na familia nzima, hata Esma pia huwa wana comment mara kwa mara. Watu wakawa wanajiuliza inakuwaje kujikomentisha huku, kwani ni vipi? Kumbe bana tayari maelewano yapo vizuri kabisa kati ya wazazi hawa ambao ni co-parent. Unajua bana Tanasha Donna ni kama alivyo Zari kwa Diamond, kama alivyo Hamisa kwa Diamond. Kwa hiyo isingekuwa kitu kizuri kwamba Diamond amlee wale watoto wake vizuri, wala watoto wa Zari, ama amlee vile vile mtoto wa Hamisa Mobetto alafu amwache Nasibu. Hata kama kulikuwa na shida, inakuwa si kitu ambacho kinapendeza. Sasa bana Tanasha kwenye mazungumzo yake amezungumza vingi ambavyo kuna vingine ambavyo vimezua gumzo na kila mmoja anajiuliza kwamba he, imekuwaje jamani? Kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni pale ambapo Tanasha akasema kwa habari ya kwamba ati Diamond Platnumz anajitahidi kumhudumia mtoto na anamlipia hata kwenye mambo ya shule, ada za shule, kuhusiana na elimu yake. Watu wakawa wanasema he, kwani Nasibu anasoma? Mtoto mdogo ana mwaka mmoja jamani, anasoma shule gani? Lakini Wakenya huku wamecomment pia, wamejaribu kumtetea Tanasha kwamba yuko sahihi wala hajakosea, kwa sababu kule Kenya anasema huwa wanalipia vitu kama hivyo. Sasa ukitaka kufahamu undani wa hii issue na wabongo wamesemaje baada ya Tanasha Donna kuzungumza hivyo na kumpongeza sana ama kumsifia na kujivunia kwa Diamond Platnumz kwamba sasa hivi amekuwa ni baba bora na vitu vingine kama hivyo, ikiwa hii ni mara ya kwanza tangu Diamond aachane na Tanasha. Tanasha mara nyingi alikuwa anamponda sana kwenye mitandao, alikuwa anaiponda sana familia hii, lakini sasa hivi tunaona anajaribu kumsifia na kusema kwamba ni baba bora kwa sababu ana play part vizuri kwa mtoto wake. Unajua mtoto ndo kila kitu, hata kama usiponiangalia mimi, tulishaachana sawa, lakini mtoto umeniachia mtoto, kwa hiyo mtoto naye hatahitaji mahitaji. Japokuwa kuna kipindi Tanasha Donna alisema kwamba hahitaji support yoyote yule, lakini watu wakamwambia Tanasha, sio kwamba yani unajua kwenye mambo haya mtu hata kama ukiwa na pesa kiasi gani, baba pia wa mtoto anatakiwa aonyeshe support, hata kama una pesa gani. Yaani hata kama mbona Zari yule pale ana pesa na anaweza vizuri sana kuwalea ama kuwatunza watoto wake akiwa peke yake bila kutegemea pesa ya mtu, lakini tunaona alikuwa analalamika sana, na sio kulalamika tu, bali inakuwa haipendezi. Yaani tuseme ni jambo ambalo lina ulazima ndani yake kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana huwa inatokea hivi. Sasa bana Tanasha Donna amezungumza hayo, amefunguka juu ya tetesi za mzazi mwenzake Diamond Platnumz kushirikiana naye. Vile vile ameulizwa kwa habari ya kwamba unajua vile Tanasha kuna mjengo ambao ameununua kule Nairobi, Kenya. Watu wakawa wanasema ina maana amesapotiwa pesa, ameongezewa na Diamond Platnumz ama ni vipi, kama vile Zari alivyoongezewa hela akanunua ile gari. Unaona, sasa hapa wakasema labda Tanasha naye kuna kitu ambacho ameongezewa, lakini kumbe Tanasha amethibitisha na amekanusha, amesema kwamba kwenye upande wa nyumba hapana, lakini kwa upande wa mwanae analipa ada na kumjali kwa mambo mengine, na akasema kwamba anapenda sana jinsi anavyoweka juhudi kwa mtoto wake na kuwa baba bora, najivunia sana. Sijui umesikia maneno yake kwamba kwenye nyumba hapana, anasema kwenye nyumba hilo ni jasho lake Tanasha Donna, lakini kwa habari ya mtoto wake anajitahidi kujali, analipa ada na mambo mengine, na anapenda sana jinsi anavyoweka juhudi sasa hivi kwa mtoto wake na kuwa baba bora. Kwa hiyo Tanasha Donna anajivunia kwa hilo. Sasa hapa kwenye ada watu wengi wakaanza kujiuliza, kwani ada imekuwaje? Ada jamani, Nasibu anasoma ama ni vipi?
Ehe. Huyu hapa Karima Story akasema Tanasha, shukuru Mungu hata unapewa child support. Sisi wambee tunajua wewe hukuwa na shida ya Diamond, ulizaa naye kwa makusudi ili upate maarufu. Unaona mitazamo ya wengine kwamba wengine wanasema kwamba Tanasha Donna alijipeleka pale ili apate umaarufu, wala hata yani hayo mengine hayo wala wao hawayajui. Wao ilikuwa tu shida yake ni kupata umaarufu, sasa hivi amepata umaarufu na ndio hivyo ameondoka. Huyu hapa aka comment hapa akasema sijaelewa venye amejibu he is paying for his education. Kwani mtoto ameanza kwenda shule? Kwanza Wakenya hawatoki, hawaendi shule. Tanasha hapa sasa hajamuelewa Tanasha. Huyu anasema mimi niko sure 100% Diamond hashughuliki na huyo mtoto, hataki kushambuliwa na timu WCB. Inabidi akae kwenye reli. Ukaribu wa Zari na Simba unamfanya danganye aonekane pia anashughulikiwa. Yani kwamba yeye kwa mtazamo wake anaona kabisa kwamba Tanasha hapa ana pretend kujibu yuko okay while she is not okay with Diamond Platnumz. Yani kwamba ni kwa vile tu hataki kushambuliwa na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa anasema watu hawaelewi kuna education police. Tafadhali watu wa insurance leteni police muuze. Yani ni kwamba anajaribu kumtetea Tanasha kwamba kule Kenya kuna zile education police. Mtoto anakuwa analipiwa hata kama hajafikia umri wa kuanza kwenda shule. Sasa ndio iko kitu ambacho anakizungumzia Tanasha kwamba anamlipia pia kwenye elimu yake. Sasa tu ameshtuka kwamba huyu Nasibu anasoma kitu gani? Japo ukiamua kumsomesha mtoto wako hata kama akiwa na umri gani, unajua anapokelewa, ni pesa zako tu. Huyu hapa anasema her interview is confusing. Which education na maybe daycare in Kenya, not of that age. Yaani anasema kwamba interview yake kidogo inachanganya. Sasa ni education gani hiyo? Labda daycare. Unaona? Huyu hapa anasema kwamba kwani mtoto ameanza shule hata analipa for his education. Huyu hapa anasema inaitwa education police, now you know. Kwa ndio iko kitu ambacho anakizungumzia Tanasha. Wakenya wamejaribu kukizungumza kwamba ni education police, sio ile ambayo sisi tunadhania Wabongo unajua vile wanajua kumaanisha. Huyu hapa anasema education gani? Au Tom Kaka ameanza shule katika vimoji vya kucheka, au insurance ndo analipa, au unaongelea wazari? Nipunguzieni uongo aki. Yani anasema, anauliza kwamba ni education gani au analipia insurance. Huyu hapa anasema umaarufu umepata hutaji, hatujakataa, at least she's living the best of her life. Mwingine akasema hapo kwa he's paying for education hapo, shule ipi hiyo kanaenda? Ehe. Huyu hapa anasema hapo tumechezewa, Kenya shule zimefungwa but haidhuru. Kwa hiyo unaona watu. Huyu hapa anasema there is a something called education policy where you start to pay hata kama mwanao hajaanza shule. Ndo kile kitu ambacho nakizungumza kwamba kule kuna kitu kinaitwa education policy, kwamba unaweza ukaanza kulipa hata kabla mtoto hajaanza shule. Kwa hiyo huenda ndo hiki ambacho anakizungumzia Tanasha Donna kwamba Diamond Platnumz anajitahidi kulipa hiyo kitu education police. Aha. Kwa hiyo issue nzima ndo hiyo, watu wameanza kupagawa kwamba ni hela gani hiyo ambayo inalipwa wakati tunajua Tanasha Donna mtoto wake ni mdogo anaenda shule kwa pesa gani. Lakini pia amezungumza kwa habari ya kwamba watu walikuwa wanamwambia kwamba yeye ni mtu wa show off sana, akakanusha akasema yeye ni mtu wa kawaida sana, sema watu tu hawajamjua. Yaani ni mtu ambaye hana show off, ila ni mtu ambaye pia yani akikosewa, yani ukimkosea anakusamehe. Yani mwepesi sana wa kusamehe, lakini anakucut off. Yani kwamba anakuwa yani hauko tena kwenye mahesabu yake. Yani anasema nimekusamehe lakini siwezi tena kuwa rafiki yako wa karibu. Kwa namna moja ama nyingine huwa harudii. Yani tuseme yani akishatema ametema huwa harudii, lakini kusamehe huwa anasamehe. Kwa wale wote ambao walimkwazaga Tanasha wajue kwamba amesamehewa, ila kurudisha ule ukaribu Tanasha ndo huwa hawezi. Na mambo mengi yanayotokea yeye anasema labda watu tu hawamjui kwa sababu mara nyingi huwa anabadilika badilika kwenye sura hivi. Hata kama umenanilia, unaweza ukamuona kama ameweka ile sura ya userious, ila kwa ndani yuko na amani, yuko na furaha, kwa sababu kuna vingi ambavyo watu hawataki watu wengi sana wajue kuhusu yeye, na ndio maana labda anamwambia ni mtu wa show off, ni mtu wa nini, kumbe sivyo alivyo. Amepata kuzungumza vingi sana, lakini main point ni hiyo, kwa wale ambao walikuwa wanajua bado Diamond Platnumz play part yoyote kwa mtoto wake, yani kwa yale mahitaji muhimu, atoe pesa za matumizi kwa mtoto wake. Tunafahamishwa kwamba Tanasha kwa kinywa chake amekiri na anapenda vile ambavyo Diamond Platnumz anafanya sasa hivi kwa mtoto wake, anajitahidi kumjali, anamlipia ada na anajivunia sana kwa Diamond kuwa baba bora kwa kipindi hiki. Kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.